Dunia kama imefika mwisho, mimi nakataa dunia kama imefika mwisho. Ni imani zetu wenyewe binadamu ndizo zimepungua, ni imani zetu wenyewe binadamu ndizo zimepungua.
Je. LG. Wahenga wasema ponda mali kufa kwaja, sio na maana gani? Zero angesema tuzitunze mali vizuri ili zije zifae kizazi kinachokuja. Tena ngoja mama mkasi mvuto toto kamasi, ila chungo si mtio bongo, na kazi ukiona nzito niachie mwenye nitaifanya, maana mwana usimje uchungu unaweza fanya chongo kibiongo kaniongezea simango, si uongo. Binadamu twasema dunia imekwisha, kisa maisha yamekuwa magumu, wakati wengi twapenda vya tamu, hatutaki majukumu. Mapenzi kama draft, honga moja upige dumu wazimu, ndio maana mabaya mesheni kila sehemu. Mmoja alitengeza cocaine ili apate mapeni, kweli ametajirika sultani, ila tizama mitaani watu wanavyoteseka, ndoa kuvunjika, heshima inashuka, ukimwi unaongezeka. Mbona binadamu kila mtu anajijali mwenyewe, hakuna anayejali maisha mwinginewe, eti asiye na wake arekejiwe na dhambi deri kwa Mungu pia, hilo tuelewe. Na hata tukiwa refu kama kina Sultan Kosen wa Pakistan, hatuwezi chungulia tukaiona siku ya kesho. Na sijui bata kuku kashaipata, mbuzi amedata, ng'ombe atakiwa na afya bado izitoka jasho. Miayusho vazi la stara baibui siku hizi limebadilishwa kama vazi la kujionyesha. Mtu ni jinsi gani alivyobebesha, inatisha. Ulipeleka kwa fundi kwenda lishika, ili akitembea au anatingisha. Tizama mmoja anajua ameathirika na anajivua plasta aliyojibandika, anabandika mtoto aliyojikata, sijui kwa wembe wala chupa. Tazama imani ilivyopungua bwana, dunia haijafika mwisho, iko pale pale.
Nakataa dunia kama imefika mwisho. Mimi nakataa dunia kama imefika mwisho. Ni imani zetu wenyewe binadamu ndizo zimepungua.
Yeah.
Ni imani zetu wenyewe binadamu ndizo zimepungua.
Bado nakataa, ulimwengu hujafika mwisho, bado uko pale pale, binadamu ni wale wale. Tazama ardhi bado ni ile ile, haijawa ya shaba. Binadamu ndio wamezoea vya kukaba, ukiraza kichwa vaba. Mbona twalazimisha mgomba kwa makaa, vidume kwa wana eti nataka kuzaa, mwadhini tofanya kama saa. Mtu anakuuliza mwadhini umeadhini? Ukimwambia unataka kwenda sala na kwambia nataka kati ndani. Tizama imani hizi zingekuwa ni zile enzi za manabii, basi hata bata angeramishwa kwa kufananishwa na sehemu nyeti za mabinti. Tazama watu wanavyowana, nchi kugombana, kisa mamlaka bwana. Ngumi da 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 da, mibomu mibomu, bunduki kwa da. Ila tuelewe, tumbili apenda matunda, ila zili mbirimbi, na twiga chakula chake majani, ila si mukokaa wala mairungi. Na hiso jidanganya, tumekosa kazi za kufanya kwa kupika chai ya maji ya madafu. Tizame imani dhaifu, mawazo potofu, Mungu tumkashifu, kisa pesa shetani tumeamua kumsifu. Ona sasa kina Mwajuma ni wengi mitani, na mtu anajifanya kama vile haoni, mpaka naamua kumnyemelea mbuzi kwenda mwingilia chikichia. Sijui ni kipi kilichomvutia, sijui kwa vile hawavai nguo ndio umeamua kuwatamani, au semeni kama uliwaambia wenyewe kwa wenyewe watoshelezani. Tizame imani ilivyopungua, hadi Mungu aliotumba tunamkosoa. Mtoto wa kike wazi kuolewa, anawaza kupiga changu doa, akipata mimba naitoa.
Nakataa dunia kama imefika mwisho. Mimi nakataa dunia kama imefika mwisho. Ni imani zetu wenyewe binadamu ndizo zimepungua. Ni imani zetu wenyewe binadamu ndizo zimepungua.
Ayaambiwa dunia sasa irudishwe karne 13, kutoka karne 21 mpaka karne 13. Achangia mawazo.
Manjewayne number one. So.